Mwanetu B2K ameachia ngoma mpya inaitwa Mimi. Nadhani tayari iko kwenye mitandao huko, unaweza ukaenda kwa ajili ya kuisikiliza na vitu kama hizo hapo, na nilikuahidi tutaisikiliza ngoma hii mimi na wewe pia kupitia hapa Kikosini 995 au vibane. Yo Star Beat Boy.
Nini?
Mambo vipi mzee, kama kaa?
Kama
Ni fresh sana. Uko sehemu nzuri, tupige story kidogo mzee wangu.
Huwezi amini, niko safarini.
Upo safarini lakini nakusikia vizuri, tunaweza tukaongea pia.
Sawa, tuongee mwanangu.
Okay. Tuanze na ngoma yako ya Lala mwaka 2023 imekuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana kwako, sijui umeionaje mapokezi yake na jinsi ambavyo imeenda.
Ya kweli, Lala ni moja kati ya ngoma kali, ni ngoma kubwa. Kwani imefunga mwaka na inafungua mwaka pia. Ni ngoma kubwa na bado inafanya vizuri, lakini nimeona nisikae kimya kwa sababu nina project natakiwa pia niachie mwezi wa pili mwishoni, niachie nyimbo ambayo niachie leo inaitwa Mimi. So watu waendelee kuenjoy.
Umefanya kolabo kadhaa, lakini kwenye hii ambayo umefanya na Vanilla umeipatia nguvu sana, yani uliweka nguvu zote tofauti na kolabo zingine zilizopita. Msukumo wa kupushi ngoma ilikuwa ni nini?
Kitu nilichokiona kwenye ngoma ni kwamba hata mtu niliyefanya naye kazi ni mtu ambaye kwanza alikuwa na support, ni mtu ambaye alikuwa yani tulikuwa tunapambania ngoma kwa pamoja. Hakusema kwamba hii ni ngoma nimeshirikishwa, alisema hii ni ngoma ya kwetu wote pamoja. So ile ilinipa moyo sana wa kupambania kazi.
Kuna ile kolabo ulifanya na yule kijana kuitwa nani yule, kwa ni Lord Music, nadhani hata kwenye video yako hakutokea, lakini kupitia hili sijui kitu gani ambacho umejifunza kwenye mziki wako pia mara baada ya kufanya kolabo na Vanilla na ameipush, lakini ulifanya kolabo na Lord Music hakuhangaika nayo hata kidogo.
Kwa hiyo nadhani kwanza hata tumekubaliana Lord Music tulishoot video, ngoma ingekuwa kubwa zaidi, ingekuwa kubwa pengine kuliko hata Lala. So ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri na ikafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naweza nikasema moja kati ya vitu ambavyo najivunia, hata tumekubaliana pia ilifanya vizuri, ijapokuwa siku pambania kama ambavyo vile ambavyo itakiwa nipambanie. Kwa hiyo binafsi niseme kitu kimoja, nimejifunza mkifanya kazi kwa pamoja mkaipambania, inaondoka inakuwa kubwa zaidi.
Kwa maana hiyo tutegemee kolabo nyingi zaidi pia kwa mwaka huu 2024.
Lazima, yani collab lazima. Collab ziko nyingi sana.
Hiyo ya kwamba kolabo ziko nyingi sana umeanza kutupanga zamani mzee wangu.
Ziko nyingi, niamini mimi, ziko nyingi sana. Kuanzia mwezi wa pili zitaanza kutoka.
Mwezi wa 12 mwaka jana 2023 ulianza kuachia kionjo cha hii ngoma mpya ya Mimi, na hii imekuwa utaratibu naona saizi. Nimeangalia mfano hata Dayona amekuwa kama anataka kuachia ngoma anaachia kionjo ambacho kinaenda karibu wiki mbili au tatu ndo ngoma inakuja kutoka. Na wewe pia upo kwenye system hiyo hiyo. Kitu gani ambacho hatujakijua kwenye huu uachiaji wa ngoma wa kisasa?
Kwanza ni promotion sasa hivi mziki umebadilika, lazima tu ufanye challenge kama hizo, zipambanie ngoma ziende. So hiyo sasa hivi hiyo ni aina ya promotion ambayo sisi tumeichagua kuifanya.
Na mfano kile kipande ambacho umekiachia nimeona pia watu wanafanya challenge kwenye TikTok. Kinakuwa kimeachiwa kwenye platform zako official au ni wauni wanapita nacho wanajiongeza wanafanya hivyo?
Kile kipande kimeuploadiwa official. Sasa mimi sasa hivi watu wanaofanya nao kazi wako serious sana. Yaani before haujarelease ngoma unatakiwa uwape kazi ndani ya mwezi mmoja kabla. Yaani mwezi mmoja kabla wanatakiwa wameshapata nyimbo yako. Nyimbo imeandikwa ya kina nani, msanii nani, featuring nani, producer nani, lyrics. Yaani details zote za nyimbo wanazitaka kupata mwezi mmoja kabla. Kwa hiyo nishakuwa nimekabidhi ngoma, nishasubmit ngoma mwezi mmoja.
Ile Lala alifanya producer Mafeeling, hii amefanya nani?
Anaitwa Master Key, Master Key.
Master Key. Na mwishoni nimesikia kama kuna sound ya producer mwingine pia.
Yeah, Master Key ameanza foundation, amepiga, ameenda kumix na kumaster Enemies. Awesome.
Okay, imekuwaje kwenye ufanyaji kazi wenu kati ya wewe msanii na hao producer wawili?
Ufanyaji kazi kwanza nimefanya kazi nikaona kazi kubwa, kazi nzuri na uzuri. Sasa hivi production za mjini tofauti na huku kwetu. Huku kwetu mtu akishafanya kazi kumwambia nataka hii project nikapeleka mtu mwingine akamix, anachukia. Anaona kama umemdharau, lakini kule producer anafanya kazi afa anakuambia kabisa brother, hii mpelekee mtu fulani au mpelekee mtu fulani. Kama Masili nyakati tunafanya Lala, nimefanya Lala nimemaliza nikajua yeye ndo anafanya mixing na mastering. Akanitumia message akaniambia brother, data ya Lala ipo kwa Mr. T-Touch. Nenda ka nani. Anaenda kumfanyia mixing, so nenda wakaimalizie.
Okay, na vipi kuhusiana na video ya hii ngoma?
Video nitachia Ijumaa ya wiki ijayo.
Okay, na umekuwa pia ukifanya video lyrics, hiyo imekaaje?
Video hii ndio nitaachia hiyo Ijumaa.
Sasa hivi nimeishia tu kwenye digital platform basi.
Ina maana YouTube haipo, iko kwenye digital tu huko zingine.
Yes, audio sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote, sio YouTube tu.
Haina noma mzee, itambulishe ngoma.
Bana wanangu wa kihome kabisa bana, ngoma hii hapa inaitwa Mimi, ameproduce Master Keys, amemix mwanangu mmoja anaitwa Awesome, so inapatikana kwenye all digital platform, sio YouTube tu. Nakubali sana wanangu, endelee kusupport muziki mzuri.
Umetuahidi mwezi wa pili ngoma mpya mzee wangu.
Hilo limeisha na liko ndani ya uwezo.
Sawa sawa, huyo ni B2K aka Starbit Boy, ameachia ngoma yake mpya inaitwa Mimi au Vibana. Ni moja kati ya ngoma kali pia kutoka kwa bwana B2K.
Walete.